Hapo uko safi kabisa, bado unazidi kupiga mastori kibao sana kwenye hii event ya second anniversary ya Liwaza Band hapa ndani ya Kienyeji, na tuko na Shampuzy Media, tuko na Miji TV na hapa niko na Tuva. Nataka tuambie ulisikiaje pia. Nimeona amepiga performance.
Yo, yo.
Imekuwaje?
Imekuwa poa sana.
Aha.
It's been long, nashukuru kwamba leo at least tumemeet up na wasee, tumepezana nao kitambo.
Aha.
Imekuwa vibe poa sana.
Umejisikiaje leo by the way kuwa miongoni mwa watu ambao wanatumbuiza mashabiki ikiwa ni siku ya anniversary ya Liwaza?
On my personal level, mimi nimesikia ni kitu ambayo ni poa juu personally Moses G ni mtu tumekuwa naye kitambo. Tumework na yeye back, tukiwa naye Presto, tumekuja tukuwa naye Kikwetu, so seeing him grow to that level ni kitu pia mimi imenijenga. So nimekuwa ni kama nimesikia tu raha kwamba pia I've been among hiyo event yake kubwa.
Unajihisi vipi kuona band tofauti tofauti zimeshirikiana, wasanii wengi wamekuja kwa pamoja ili bana yani kuja kwa pamoja, kwa sababu mara mingi haijakuwa ikionekana hivyo. Kumekuwa mara mingi jamaa hawataki kushikana kwamba hawa watachukua mashabiki wetu, lakini hapa naona sivyo, watu band zimeshikana tofauti tofauti ili kuletea watu burudani. Nadhani ni kitu ambacho kinafaa labda kuendelea na kuzidi kukuzwa zaidi.
Hiyo kushirikiana it's something very positive sababu inaonyesha kwamba kuna mahali tunaelekea katika ile si kama pale nyuma ambako kwa kuna kama ambako kuna vita, kuna beef band hii ipita, lakini kama kunaweza kuwa na unity kama hii, tunaweza kushikana pamoja band tofauti, it means kuna progress ambayo inaendelea pale na unity, so there's growth in this industry ambayo naona ni kitu poa sana.
Okay. Napenda sana nimekuona leo umekuja hapa na nimeona pia umekuwa na Manu. Na juzi nimeona video fulani hivi, mlikuwa studio mkiwa na Manu. Tunatarajia nini? Kuna kitu kinapikwa ama ilikuwa ni nini mlikuwa mnafanya?
Ya nikikumbuka some previous last time tukiongea nilikwambia I promised my fans wangu kwamba mwaka huu will be different, kuna vitu utapata, and so there's a list of something, tunangoja tu the correct time tuta release.
Yeah, sure. Yeah, sure. Okay, kama ngapi hivi najua zimetengeza na Manu?
Ziko nyingi, ziko nyingi, because so far we're already working on the third project. Na kuna solo projects na kuna zenye tumefanya pamoja na yeye. Yeah, zote ziko pending tu, tunangojea tu ile actual time as release.
Tunasubiri Krismasi ama tunasubiri wakati wa sherehe? Sherehe kwa sababu nadhani huu mwezi kuanzia mwezi wa 8 kwenda juu sherehe kibao. Harusi nyingi nini nyingi.
Sio Krismasi vile, lakini kuna yenye zilikuwa zimetoka tayari, so tunazipatia ile time yake, then tutazirelease tu anytime that watu wataziona.
Ili Tuva kufanya kazi na mtu unaangalia nini? Vigezo gani?
Mi huambia watu I don't look, siangalii mambo na pesa. Mtu akitaka kufanya projects na mimi, as long as ako na ile passion na ako na ile morale, sio ile ya kejeli, but uko na ile real, yani you really mean it, nataka kufanya kazi, mimi niko free na mtu yote.
Okay, leo mashabiki nadhani bado nimeona performance imekuwa nzuri sana. Nadhani pia mashabiki wanatarajia nini? Kwa sababu nadhani performance bado inaendelea. Mashabiki wanatarajia nini kutoka kwenu?
Sasa hii najua mashabiki wanatarajia ile climax. Kule kwa lugha yetu tunaita nyama.
Nyama.
Nyama. Na sisi kama hivyo tunavyoona tunapumzika, tupata ile nguvu, ile psych. Tukirudi sasa ni killing it.
Unapopiga performance alafu kuona mashabiki wanaimba nyimbo yako, unajihisi vipi?
Mazee hakuna kitu hujenga mtu kama hiyo. Yaani unajaribu kuimba nyimbo hata inafika mahali unaweza nyamaza tu watu waka the best feeling.
Ushaingia kwa show siku moja labda ukoona bana, hai hapa haiendi, watu hawaimbi, watu wako tunajaribu kuliamusha wapi?
Ishatokea. Lakini si recently, ni kitambo. Wakati huo watu wajui tu wewe ni nani bana.
Oh, ndo kujitafuta tafuta.
Unajitafuta, unapanda stage, watu wanakuangalia, hata wengine wanatoka kabisa kwa floor.
Okay, sana. Amazing sana. Mashabiki unawaambiaje? Mashabiki unawaambiaje mashabiki wako?
Mimi mashabiki wangu jamaa, I'm really grateful for the support. So far mimi Tuva Wehu is not Tuva Wehu bila nyinyi. And I really appreciate that. Pamoja sana. Kama vile niliwa promise, a lot of stuff ziko. Vitu vingi sana ziko kwa jikoni. Something good coming. Tegeni tu mtaziona. Keep following, keep subscribing, vile vile mtapata every notification. Thank you.
Okay. Amazing sana bana. Kuwa hongera sana pia kwa kazi ambayo unafanya poa, na pia kila laheri pia kwa show hii ya leo ya anniversary ya pili. Hongera sana ji.
Asante.
Wazi. Akuimbia ama atuimbie ngoma mpya? Ah, fresh. Piga promo ya Miji. Ulinipigia.